Askofu kwa mafundisho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Cha kwanza, tangu nilipofika hapa BCIC, kitu cha kwanza ambacho napenda kumshukuru Mungu kwamba nimejifunza, amenichagua kuwa sifa ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa vitu vilikuwa vinanitembea mwilini, lakini mimi ni shahidi wa wengine kwamba Yesu anaweza. Yesu anaweza kumtoa mtu kutoka katika alipokuwa na kumweka sehemu nyingine. Kwa hiyo ni sifa ya utukufu wake yeye. Kuna mwingine anaweza akasema naye huyu, lakini mimi nimechaguliwa kuwa sifa ya utukufu wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwamba nilikuwa natembelewa na vitu mwilini, lakini nilikuwa najiuliza kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa nikitembea sehemu ambapo pachafu, yani sehemu pachafu penye kijani hivi, nilikuwa najisikia vibaya sana, hata kuangalia hivi naogopa. Ikafikia hatua nikaanza kama vile vitu vinanitembea mwilini, yani nikawa nashangaa sielewi kwa sababu gani vinanitembea mwilini. Lakini baadaye, baada ya maombi wiki iliyopita, kitu kilichonisaidia zaidi ni kwamba niliweka ufahamu wangu kutoa ngome ya mawazo ya vile vitu nilivyokuwa naviona, kwa sababu nilikuwa nitembea naona wadudu wananishuhudia mambo mbalimbali hasi, na nilikuwa naona nini hivyo sehemu ya kijani, nilikuwa na yani mpaka ikawa inanipelekea hadi mawazo yangu yamezidiwa, mpaka ikafikia hatua na nikafikia hatua kwamba nikatambua kwamba ndio hali zinazosababisha watu wengine wanaathirika kisaikolojia kwa sababu hiyo. Lakini kwa sababu mimi nimepona, hata wengine ambao wameathirika kisaikolojia kutokana na mafundisho yaliyokuweko huko, ni kwamba niliambiwa kwamba una mizimu. Nilipoambiwa na mizimu, sasa na mizimu nifanyeje? Sasa na mizimu nifanyeje? Lakini kitu kilichokuja kilisaidia ni mafundisho niliyojifunza hapa, ya kwamba niliona kwamba huyu adui nifanyeje? Ni kupigana naye kutokana na neno la Mungu, kumjua Mungu kama jinsi Yesu alisema, wakujue wewe uliye wa kweli, ukijua kweli utakuweka huru. Nina ushuhuda mrefu sana, lakini kwa sababu ya muda, Baba Askofu, Mungu akubariki sana. Tunasikia, watu wanasikia, wanaelewa kitu sema, na endelee mbele.
Haya.
Songa mbele baba.
Asante sana. Asante sana.
Amen.